Kutoka Central Kenya viongozi wa sita: Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Governor William Kabogo, Mheshimiwa Governor Peter Munya, Mheshimiwa Peter Kenneth na mbunge wa Githunguri Mheshimiwa Muthoni Wamuchomba. Kwa sababu gani? William Ruto na serikali hii kuna mchezo ambaye anachezewa jamii ya Central. Ya kwamba ukisikia kwamba William Ruto ameanza kutaja mambo ya mwanamke atakuwa naibu wa katika chama cha UDA, hiyo ni ishara tosha kwamba anachezea Central Kenya ile siasa ambayo hailiweki. Ningependa kuomba viongozi wao, Jimmy Wanjigi kuna uwezo wa kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Mheshimiwa Ndindi Nyoro mko na uwezo wa kuwa rais wa Kenya. So ninaomba kwa hao viongozi wa sita ya kwamba wako na akili timamu na wako na capacity na uwezo ya kuongoza Kenya, kwamba hii Kenya ilianzishwa na Mkikuyu na Mjaluo. So ninawarai ya kwamba come 2027 au viongozi mwanze kujipanga sasa hivi ili mkuje tuambie katika Central Kenya ni nani atasimama katika hao viongozi wa sita ambao nimehesabu ya kwamba Kenya, alafu Nyanza sisi tunaomba kwa kiti ya mambo ya unaibu ya rais, hiyo ndio tunataka ile minimum ambayo tunaweza kuja hapo ya kwamba tunadai kiti ya deputy president. Kwa sababu gani? William Ruto na mienendo yako ya kwamba haina faida sisi kama Wakenya ambayo tunapata. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, angalia jinsi anachukua tax kwetu yenye haina faida lolote kama mwananchi. Pili, angalia utendaji kazi. Tunalipa deni yenye hatujui ya kwamba tutalipa hadi kwa muda gani na kwa nini tunalipa deni. Na hatujui ya kwamba kwa nini tunakopa tena deni. Na alituambia kwamba akipandisha mambo ya ushuru ya kwamba deni hatakopa. Lakini cha ajabu ya kwamba rais anazidi kukopa deni na rais anazidi kupandisha mambo ya ushuru hapa Kenya. Sasa tunajiuliza tuko kwa serikali gani? Ndiposa ninaomba hao viongozi ya kwamba msimame. Jimmy Wanjigi, kama uwezo unayo, kama ni fedha unayo, kama ni nguvu unayo, kama ni ujuzi ya kurekebisha katiba, ya kurekebisha mambo ya uchumi ya Kenya, uko na uwezo ya kwamba imefika wakati tulete mageuzi kwa mambo ya uchumi kuanzia mwananchi ya chini. William Ruto alitumia sisi kama ngazi ya kwamba bodaboda, mama mboga, sijui asla, lakini sasa hivi hayo zote alisahau ya kwamba amepanda katika kiti cha ufalme. So ninawaomba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, msimame, muungane kama Peter Kenneth, Peter Munya, Mheshimiwa William Kabogo, Mheshimiwa Muthoni Wamuchomba, mkuje pamoja ili Mheshimiwa Ndindi Nyoro turekebishe kwamba ni nani kati yenu atasimama kiti ya urais, alafu sisi kama jamii ya Nyanza tutachukua kiti ya deputy president, kwa sababu najua kwamba Ruto hawezi wapee chance ya kukuwa rais, lakini sisi tutawapea chance ya kukuwa rais, alafu tukue naibu. Hiyo ndio mahali ambayo tunataka turekebishe Kenya. Angalia Kenya wakati Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusema tuache Kikuyu zetu, tuache Ukalenjin wetu, tuache Ujaluo wetu, tuache Uluhya zetu, alafu tutengeneze Kenya. Na hao zote William Ruto alitumia kama ngazi. Leo hii sisi wote tunalia kwa sababu gani? Hatukusikia yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka. Hatukusikia yale ambayo mawaidha ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anasema. Na sasa hii enda Central. Sasa hii wabunge ndio wanalalamika juu ya uchumi. Wabunge wa Central ndio wanalalamika mambo ya tax. Wabunge wa Central ndio wanasema kwamba hawatakubali kulipa ile tax ya avocado. Na hii tax ya avocado hakuna mtu alisurutishwa ili tax kuje. Hii tax ni wabunge wa Central walitumia kwa sababu gani? Wao wenyewe waliambia kwamba Raila Odinga ni mbaya, wakapiga through kwa sababu wanapinga Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. So ninaomba viongozi wa sita msimame kidete, mubadilishe Kenya ili Kenya ikuwe sama.
Tumeanza maandamano.
Ya mwisho nataka kuongea mambo ya Irungu na mambo ya Jowi.
Kwa nini mtu anaweza fungwa maisha? Kwa nini mtu anafungwa maisha?
Lazima tukubaliane ya kwamba ukifanya makosa ni sharti utajilipia we mwenyewe.
Kwa nini mtu anafungwa maisha?
La kwamba kama Monica Juma aliuliwa, Monica Juma alikuwa anafanya mambo ya biashara, na haya biashara hii Monica anaitwa Monica Kimani.
Nimekasirika. Kwa nini mtu anafungwa maisha? Na nimeanza maandamano. Kwa nini mtu anafungwa maisha? Kwa nini mtu anafungwa maisha? Kwa nini mtu anafungwa maisha?
Monica Kimani.
Kwa nini mtu anafungwa maisha?
Monica Kimani alikuwa anafanya biashara.
Kwa nini mtu anafungwa maisha?
Hii biashara alikuwa analisha familia yake, alikuwa analisha jamii yake. Je, tunauliza kama ameuliwa na huyu Irungu amefungwa kifo, shida iko wapi? Inamaanisha kwamba iko sawa. So swali ninajiuliza, wacha afungwe maisha hiyo hadi siku ambayo atakufa, ndi kuwe funzo kwa wale vijana wananyemelea, wale ambao wanafanya kazi ndio auliwe, ndio wabaki na mali yao.
Hiyo ni funzo tosha. Ya pili, ninauliza ni kriteria gani ama ni ujuzi gani Mheshimiwa Moses Kuria amepea Jacque Maribe kazi katika ofisi ya umma? Mtu yenye hana maadili katika jamii, mtu yenye hana maadili mahali popote, unapea kazi katika kwenye ofisi ya umma. Ninajiuliza Moses Kuria, hata kama ilikuwa na lazima ipewe mtu ambaye anatoka Central Kenya, mtu ambaye anaongea Terere, kwani Waterere wengine hawako? Hata kama ni anafaa kupewa mwanamke, hakuna mwanamke ambaye anafaa kupewa hiyo kiti ambaye amepewa nafasi ya Jacque Maribe. Lazima tuheshimu mambo ya ofisi zetu, lazima tuheshimu kanuni ya katiba. Hatuwezi ya kwamba leo nimetajiwa katika kesi ya mauaji, sasa nimeondolewa kesi kwa sababu najuana na godfather fulani. Jacque Maribe leo ako huru kwa sababu amejuana na godfather fulani. So unaona vitu kama hizo, hatutakuwa ya kwamba kama Jowi ninakubalia na ile kifungo amepewa.
Ah,
Kwa nini Jacque Maribe? Kwa sababu godfather fulani ako nyuma yake. My friend, unaona hii leo Jowi ako jela hata hadi siku ambayo atakufa.
Jowi yako hakuwa na support UDA.
So unaona hii mambo ya Monica kwa sababu aliuliwa, mambo ya Jacque Maribe itakujwa. Unaona hii siasa hii, kwa sababu ni siasa, wacha siasa itanuka. Jacque Maribe atarudi katika koti, sikudanganyi, na atafungwa. Kwa sababu gani? Ni godfather. Ishara tosha, umeona kwamba Kimani Ichung'wah, nani, sorry, sio Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, utakuwaje? Hata kama ni kupenda mtu kiasi gani, kwani mtu ambaye ametoka mkono yake iko na damu, bado unampea kazi katika kwenye ofisi ya umma? Hiyo ni makosa kubwa. So tunaomba ya kwamba hatumpingi ya kwamba toa Jacque Maribe katika hiyo ofisi, sio ya Moses Kuria, hiyo ni ofisi yetu. Peane kwa mwanamke fulani, peane kwa mwanadada fulani ambao ako na uwezo.
Wa advertise.
Kwa nini hii kazi inapeana kujuana?
Wa advertise kwa gazeti.
Si umeweke kazi katika kwenye nini? Kwenye gazeti.
Wa advertise kwa gazeti.
Wengine watafute. Si mtangaze nafasi ya kazi ndio watu wa apply, alafu wapewe kazi.
To apply.
My friend, mambo ya girlfriend na boyfriend muache kwa kazi.
Hata Sara anaweza hiyo kazi.
Muache. Muache. So mimi napinga mambo kupewa kazi na mambo ya kufungwa Jowi, hiyo ndio ulitaka, ulitafuta na ukapata. So endelea. Na mimi naomba kama kuko ndani mfinye hizo makangari kabisa, ndio akuwe na akili.
Ah, no, no, no. Akiwa huko jela
AW.
afunge nini, atafute kala ya UDA atatoka.
Asanteni sana. Kwa majina ni AWO, lakini Gachagua anapenda kuniita Awo.
Ah, Gachagua nakujua.
Yes, na mimi nasema.